Ikiwa ni mwaka 2023, kipindi ambacho ni cha Januari. So wazazi wengi bwana wanaojua mwezi huu ni jinsi gani unakuwa mgumu kwao. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Paula, mwezi huu japokuwa ni mgumu, lakini mama yake kamfanyia surprise ya kumzawadia gari mtoto wake huyo ambaye ni Paula. Sasa imekuwa ni kubwa sana na kila mtu amezungumza ya kwake, lakini tunafahamu hivi sasa Paula ni mtu mzima bwana, kwa anaweza akafanya mambo yake na akaendelea na maisha yake. So nimependa jinsi ambavyo package hiyo imemfikia Paula, yani jinsi ambavyo ameamua kumzawadia gari mwanaye huyu Kajala, kampelekea Toyota Crown. Ni gari moja ambayo ya kibabe sana, vijana wengi wa mjini napozungumza gari hii nadhani mnafahamu uwezo wa gari hii. Lakini pia ukiangalia hata vibe jinsi ambavyo mama na mtoto wanafurahia zawadi hiyo, lakini sana sana Paula kwa sababu yeye ndio amepewa zawadi hiyo, utagundua si zawadi ya kawaida. Kwa mwaka 2023 hadi Paula anaamua kumwaga machozi, lakini Kajala naye anamwaga machozi bwana. Huyu ni mama na mtoto, ukiwatazama ni kama mtu na mdogo wake hivi. So kile ambacho amekiandika Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika hivi: I knew 2023 will be a beautiful, but I didn't know it could be this beautiful. Kuna kina mama halafu kuna mama yangu mimi jamani. Afa akasindikiza na emoji kama anafurahi hivi. Afa akaendelea kwa kusema I could imagine a life without you. Thank you, thank you, thank you. Akasindikiza na makopa kibao hapo, then akamtagi Kajala. Kaamua kumshukuru hivyo mama yake ambaye ni Kajala baada ya kumzawadia gari hiyo. Na nadhani unafahamu kuwa huwa tunakupa story mbalimbali hapa kuhusiana na Paula pamoja na Kajala, jinsi ambavyo wanaishi maisha yao. Kwa hiyo kama huja subscribe na kama hujafuatilia video zetu za nyuma unapitwa kweli kweli, lakini ukifuatilia video hizo utagundua kuna mfululizo wa matukio ya Paula akiwa nyumbani na mama yake, ni jinsi ambavyo wanaishi kwa furaha sana, na mwaka 2023 unaweza kuwa ni mwaka mkubwa sana kwao. Sasa usiku wa kuamkia leo bwana, tumekuletea story hii, lakini kikubwa zaidi ni usiku wa kuamkia leo ambao Paula kapewa zawadi hiyo na mama yake, zawadi ya Toyota Crown. Ni gari moja ya kibabe sana, vijana wengi wanatamani kuwa nayo, na Paula naye kashare ujumbe huo kumshukuru mama yake. Mtazama video hii upate kuona furaha na jinsi ambavyo wao wanafurahia, lakini sana sana Paula kwa sababu yeye ndio ambaye amepewa zawadi hiyo.
Love on the sky, je m'appelle Dakita Dakita. Nikuimbie ufurahi, nikupigie magita magita. Mi amor, mi amor, mi amor. Moyo usije uchoma choma sindano. Te amo, te amo, te amo. Mapenzi nimeyasoma kwenye agano. Alianza visa sio Samsoni, ni Delila. Penzi limenishika mpaka rohoni, neema mpira. Alianza visa sio Samsoni, ni Delila mama. Penzi limenishika mpaka rohoni, neema mpira rasta. Oh mama.
Bwana, nadhani umetazama video kwa uzuri zaidi na umeona kile ambacho kinaendelea. Natamani ungeona na ungeona zaidi, lakini cha msingi subscribe, kwani story ni nyingi na bado tunaendelea kukupa story zaidi hapa hapa Msasa. Ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Msasa kisasa zaidi. Bye.